Mzazi achague jina zuri kwa ajili ya mwanaye. Usimpachike mwanao jina la ajabu, kwa sababu majina yana taathir, majina yana athar. Tafuta jina zuri umuite mwanao, ni haki yake. Angalieni yule dada mmoja katika zama za Mtume alayhi salam, alikuwa anaitwa Aswi, alikuwa anaitwa Asiya. Mtume alayhi salam aliposikia jina hili akamwambia, bal anti, bali wewe Jamila, wewe ni Jamila, sio Asiya. Mtume alayhi salam akabadilisha jina la mtu. Lakini sio huyo tu, angalieni yule bwana aliyekuwa anaitwa zama za Mtume alayhi salam Asram. Maana yake ni yule jamaa fakiri, hali mbaya kabisa. Yule Asram fakiri, hali yake ni mbaya. Mtume alayhi salam akambadilisha jina. Sio hao tu, hata yule bwana aliyekuja kwa Mtume alayhi salam, Mtume akamuuliza, man ant, ni nani wewe? Yule bwana akasema, ana Hasan, mimi ni yule Hasan. Mtume alayhi salam akamwambia, anta min al-yawm Sahal, wewe kuanzia leo jina lako ni Sahal. Yule bwana akasema, la ughayyiru isman sammanihi abi, siwezi kubadili jina ambalo ameniitia baba jina hilo. Akaachiwa. Matokeo katika hilo, natija ya hilo, yule bwana anasimulia huko mbeleni, fama zalatil huzuna fina, haikuondoka huzuni kwetu. Majina yana athari. Hebu mtafutie mwanao jina zuri, jina bora, umuite mwanao. Na kama jina lake mbaya, lina maana mbaya, badilisha jina la mwanao, kwani hata Mtume alayhi salam alibadilisha majina ya watu kwa sababu majina yale yana ishara mbaya, yana maana mbaya. Kwa hivyo angalia wewe, ukitoka hapa kajikague mwenyewe, ukitoka hapo wewe mzee kajikague mwenyewe kule nyumbani kwako, mwanao anaitwa nani? Alafu haya mambo haya ya kuigaiga majina hata maana myajui, hili ni tatizo pia. Kasikia kafiri mmoja huko amemuita mwanae jina, basi naye amelipenda, ameliokota, amembebesha mwanae. Hatari.